Shalom, shalom. This is Prophet Moses Richards, son of Prophet David Richard. Well, niko hapa kumkumbusha mtu mmoja jambo la msingi sana kuhusu maisha yake na hasa katika hizi siku za mwisho. Mungu ameniita kama nabii, lakini sio kama nabii tu, kama nabii wa uamsho. Sikia mwana wa Mungu, sauti hii iliayo nyikani. Sikiliza sauti hii ya uamsho wa mwisho na wa mwisho. Mungu amekuwa akiinua vijana wadogo sana katika majira ya mwisho. Amekuwa akimimina Roho wake Mtakatifu, vijana wadogo wakitabiri, vijana wakitembea katika nguvu ya Mungu, sio kwa ajili ya maigizo. Kanisa lipate kutubu. Biblia inasema kwamba Mungu si mjinga hata anakawia. Yesu sio dhaifu hata anakawia kurudi, bali anakawia ili tupate toba, ili watu wapate toba. Mwana wa Mungu, usichukulie kawaida majira ambayo tupo. Kitu ambacho kinaniumiza, kinanipa mzigo mzito ndani ya moyo wangu, kinachonifanya nakosa usingizi ni kujua kwamba asilimia kubwa ya ambao mnasikia ujumbe huu utaingia sikio la kulia, utapita sikio la kushoto na utaachana nao, utasahau. Asilimia kubwa ya ambao mnasikia ujumbe huu hamtaiona mbingu. Siombi iwe hivyo. Ninaombea sana sana mpate toba na kumwelekea Mungu. Sikia mwana wa Mungu, huu ni uamsho wa mwisho na wa mwisho. Mungu akupe macho ya kuona. Mungu akupe masikio ya kusikia kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho sasa hivi. Shetani anajua kwamba muda wake umeisha. Anajua kwamba Yesu yuko malangoni, anarudi kulichukua kanisa lake. Na Biblia inasema kwamba Yesu atachukua kanisa lisilo na mawaa, hata taka doa. Kanisa lisilo na mawaa. Je, wewe mwana wa Mungu huna mawaa? Je, una uhakika na mtembeo wako na Yesu Kristo? Mungu wangu akusaidie sana. Mungu atusaidie sana sana sana. Biblia inasema katika kitabu cha Ezra sura ya 7 mstari wa 10, naye Ezra alikuwa ameuelekeza moyo wake kuitafuta sheria ya Bwana na kuitenda na kufundisha hukumu na maagizo ya Bwana katika Israeli. Je, mwana wa Mungu, unaitafuta sheria ya Bwana? Unatafuta uso wa Bwana Mungu ambaye amekuumba kwa kusudi hapa duniani? Je, unajua kusudi lako wewe ni nani? Akienda kukuuliza kesho, umelitenda kusudi lako, utamwambia kitu gani? Na namna ya kulijua kusudi lako ni kukaa na Mungu vizuri tu. Ukitembea na Mungu kwa uaminifu, anakufunulia kusudi lako. Mwana wa Mungu, sikia sauti, ninaongea kwa uchungu sana. Tubu na utafute uso wa Mungu ikiwa bado anapatikana. Usisubiri nyakati za giza kuu linalokuja. Usisubiri nyakati ambazo utatafuta Biblia usiione. Usisubiri nyakati ambazo utatafuta manabii, mitume, wachungaji, walimu, wainjilisti usiwaone tena.
Saizi tunawatukana, saizi tunawaita matapeli, lakini inakuja majira ambayo tutafunga na kuomba Mungu wainue watu wao tena, lakini Mungu atakuwa amegeuza uso wake. Mungu atakuwa amegeuza uso wake. Mungu ataipa dunia kisogo, kwa maana majira ya neema kama haya yatapita, hayatakuwako tena tena tena. Mwana wa Mungu, tubu na usimame na Mungu tena. Ninakuomba kwa unyenyekevu, ninakuomba kwa mzigo wa Roho Mtakatifu uliokuwa ndani yangu. Sikia sauti hii na ukamtafute Mungu. Umeishika sheria ya Bwana? Sawa, umeishika. Je, unaitenda sheria ya Bwana? Mungu atusaidie sana sana. Mimi ninashukuru kwa kibali cha kuwa hapa na kukumbusha neno hili sawa sawa na kitu ambacho Roho Mtakatifu ameniagiza. Niko hapa kukuambia kwamba nimeitwa kwa ajili ya uamsho wa mwisho, uamsho wa mwisho wa mwisho wa kanisa, uamsho wa mwisho. Nimeitwa kama nabii kutangaza kilio kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Wana wa Mungu wanapepetwa kama ngano, kama ngano, kuzimu inajaa. Kuzimu inajaa. Wana wa Mungu wanapepetwa kama ngano. Wanaingia kuzimu kama mchanga, kama fumba la mchanga. Nalimwambia Bwana, si katika siku zangu. Nipe nafasi Yesu, hutalia katika siku zangu. Natamani uyatazame machozi ya Yesu Kristo. Amesimama malangoni na wanaomfuata ni wachache, wengi wanamkataa na kufuata njia ya shetani. Yesu yupo malangoni. Nalimwambia Bwana, katika siku zangu hutalia. Niinue Bwana Yesu, na nitakuinuliwa kizazi kisicho na mawaa, kizazi chenye kiu na njaa ya haki. Mimi ninatenda kusudi langu. Je, wewe mwana wa Mungu unatenda kusudi lako? Je, wewe uko tayari kwa ile siku ya hukumu kusimama mbele za Bwana? Unalijua neno, je, unalitenda? Unalitenda? Kuogopa kwenda kuzimu peke yake haitoshi wewe kuingia mbinguni. Nitarudia tena. Kuogopa moto haitoshi wewe kwenda mbinguni. Kwenda mbinguni unapaswa kumpokea Yesu na kutembea naye kwa uaminifu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Asante kwa kunisikiliza. Mimi ni Prophet Moses Richards, mtoto wa Prophet David Richard. Huduma yangu inaitwa Jesus Atmosphere, huduma ambayo Mungu ameinua kwa ajili ya uamsho na uamsho wa mwisho wa mwisho katika majira haya ya mwisho. Tunapatikana Moshi, Kilimanjaro. Tunakukaribisha sana kwenye channel zetu za mtandaoni kuendelea kujifunza na kubarikiwa, lakini kikubwa, nafsi yako Bwana anaitafuta, nafsi yako Bwana Yesu anaitaka. Ipe dunia mgongo, mtazame Yesu nawe utakuwa salama. Mwisho wako sio lazima ufe leo. Tunaweza tukawa na umri mrefu, lakini je, kama anakuja baadaye? Kama Yesu anarudi baadaye, mwana wa Mungu, tunaenda wapi? Naomba Mungu wangu akupe macho ya kuona na masikio ya kuelewa mafumbo haya ambayo Roho wa Mungu anayaambia makanisa. Mimi ninakupenda sana, ninakuombea sana. Mungu akubariki. Shalom.